Taarifa ya habari Mbio Mbio TV. Habari za leo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa maalum ya Mbio Mbio TV. Leo tunakuletea simulizi ya kusisimua kutoka katika ofisi ya serikali ya huduma kwa wananchi, ambako teknolojia ya kidijitali inaonekana kuchukua likizo ya hiari. Raia mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Bwana Mbonye alifika ofisini humo kwa lengo la kuhuisha kitambulisho chake. Alimkaribisha afisa wa serikali kwa kusema, "Shikamoo afisa." Naye afisa akamjibu, "Marahaba raia, karibu kwenye huduma ya serikali ya kidijitali. Unahitaji huduma gani?" Bwana Mbonye akasema, "Nimekuja kuhuisha kitambulisho changu." Afisa akajibu, "Okay, kwa sasa mfumo wa NIDA upo kwenye matengenezo, lakini unaweza kujaribu bahati yako." Kwa mshangao mkubwa, raia akauliza, "Bahati? Hii serikali imekuwa kasino lini?" Afisa akaendelea bila aibu, "Siku hizi kupata huduma ni kama kushinda jackpot. Ukiwahi kupata huduma bila mfumo kuanguka unashinda." Raia kwa kejeli akasema, "Basi ningevaa bahasha ya rangi ya dhahabu, inaongeza nafasi ya kushinda?" Afisa akamjibu kwa macho ya siri, "Hiyo rangi inasaidia sana kwa mfumo kuamka." Ghafla mfumo ukatoa hitilafu na afisa akasema, "Oho, mfumo umechoka tena. Pole ndugu, jaribu kesho au mwezi ujao kama ukibahatika." Raia akauliza, "Mwezi ujao? Kwani huu mfumo huwa na mizunguko kama mwezi?" Afisa akajibu, "Hapa tuna mfumo wa siku njema huja kwa subira." Kutokea nyuma ya foleni, mama mmoja aliyeonekana kukata tamaa alisema kwa hasira, "E bwana we, mimi nipo hapa toka saa duesi. Nimesali, nikaimba, nikasoma Zaburi, mfumo bado usingizini." Afisa alijitetea, "Mama, serikali inafanya jitihada. Tulianzisha mfumo mpya unaitwa Jaribu Bahati Yako Services." Mama yule akaendelea, "Mimi nataka huduma, sio kamari ya kitaifa." Kwa mshangao wa wengi, mfumo ukaamka ghafla. Afisa akasema, "Oho, mfumo umeamka. Bwana Mbonye, karibu." Raia akaketi na kusema, "Ngoja nicheze huu mchezo wa serikali. Ukiona jina langu linatokea, piga makofi." Baada ya dakika 5, afisa akasema, "Pole sana, jina lako limeandikwa Mbone badala ya Mbonye. Unapaswa kurudi kijijini kwenu kupata barua ya cheti cha asili cha babu yako." Na Bwana Mbonye akasema kwa uchungu, "Hii siyo huduma, hii ni mchezo wa kumbukumbu za taifa. Unahitaji historia yako yote ili kupata kitambulisho." Hapo ndipo ripoti yetu inahitimisha kuwa huduma za serikali zimepiga hatua, lakini bahati mbaya, hatua yenyewe inaangalia nyuma badala ya mbele. Kutoka Mbio Mbio TV, habari zinaenda kwa kasi kuliko mfumo wa serikali. Tunakutakia siku njema na bahati njema kwenye foleni.